Habari, kwa majina naitwa John Mwingila, ni mtumishi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, ambaye pia pamoja na mambo mengine naratibu masuala ya utekelezaji wa mfumo wa PEPMIS, ambapo kwa leo napenda kuzungumza na watumishi wenzangu kuhusiana na hatua za ufuatiliaji wa utekelezaji wa mpango wa utendaji kazi kwenye mfumo wa PEPMIS, ambayo kwenye utaratibu wa seko ile ya PEPMIS hii ni module ya pili inaitwa Implementation and Monitoring. Ni module ya pili ambayo kwa kawaida huwa utekelezaji wake huwa unaanza baada ya kukamilisha ile module ya planning. Natambua kwamba kwa kipindi kirefu tumekuwa tukishughulika na masuala ya kufanya planning, na kwa mwaka huu kwa sababu tumechelewa, pamoja na kwamba mwongozo ulitaka tuwe tumeshakamilisha toka mwezi Juni, kulitolewa extension kwa mwaka huu 2024-2025, tulitolewa extension ili kuweza kukamilisha hilo zoezi, ambapo ni karibu kila watu mpaka sasa wameshafanya planning. Kama yupo ambaye bado hajakamilisha ni vizuri akakamilisha, na of course hiyo module imeshafungwa, of course anaweza akafanya kupitia sehemu ya kufanya update. Sasa tunarudi kwenye hii hatua ya ufuatiliaji, yani implementation and monitoring. Kwenye hatua hii ndio kama nilivyosema ni module ya pili, na kwa utaratibu inatakiwa ianze kutekelezwa kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Juni ya kila mwaka. Hii ni kwa mujibu wa mwongozo wa utekelezaji wa mfumo wa PEPMIS na PEPMIS uliotolewa na utumishi. Sasa kitu gani kinafanyika kwenye hii? Kinachofanyika exactly hapa ni kutoa taarifa ya utendaji kazi. Tulisha plan, sasa tunaenda kwenye taarifa ya utendaji kazi. Ambapo kwenye hii taarifa ya utendaji kazi tunakuwa tunaenda kwenye ile module ambayo inaitwa implementation and monitoring, na tunakuwa tunatoa taarifa ya utendaji kazi. Sasa kwenye hii hatua wahusika wakubwa in fact ni watu wawili. Kuna mtumishi mmoja mmoja, zile kazi ambazo amepangiwa na msimamizi wake. Sasa wajibu wake ni nini kwenye hii hatua? Wajibu wa mtumishi kwenye hii hatua ni kuhakikisha kwamba anawasilisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu kwa kila zile kazi anazozifanya kila siku kwa msimamizi wake, ambao utaratibu akiingia kwenye moduli yake ya monitoring and implementation ataziona zile kazi ambazo anapaswa kuzitolea taarifa kwa kipindi hicho na anatakiwa azitolee taarifa. Hiyo ni jukumu namba moja. Jukumu la pili ni kuainisha changamoto zinazojitokeza wakati wa utekelezaji na kuziwasilisha kwa msimamizi wake kupitia mfumo. Pale ambapo unakuwa una report, kama kuna changamoto ile sehemu ya comment, ni vizuri pia ukaibainisha kama mtumishi. Na hii kwa mtumishi inatakiwa ifanyike, of course kimfumo ameweka ni kila siku anatakiwa afanye. Lakini deadline kwa level ya mtumishi huwa inakuwa ni siku ya Alhamisi, ambapo wasimamizi, yani kwa maana ya mameneja kwetu sisi, wanatakiwa wawe wameshapokea taarifa za utekelezaji kupitia njia ya mfumo inapofika siku ya Alhamisi, ndio wao wanaweza wakaendelea na hatua zinazofuata. Kwa hapa ni kila mtumishi anatakiwa angalau kila wiki, ikiwezekana kila siku fine, lakini deadline ni siku ya Alhamis. Kila mtumishi anatakiwa hakikishe amefanya nini, ameingiza taarifa zake kwenye mfumo na kuziwasilisha kwa manager, au amebonyeza ile button ya submit. Huo ni wajibu wa mtumishi mmoja mmoja. Baada ya hapo wanahamia kwa wasimamizi, na hapa ninaposema wasimamizi katika hatua hii tunazungumzia wale wasimamizi, yani kwa mfano kama ni mtumishi uko chini ya meneja, msimamizi wako ni meneja. Kama ni wale walio kwenye workstation, unakuta kuna mkurugenzi pia ni msimamizi wake, kwa sababu wao wanaripoti moja kwa moja kwa mkurugenzi. So kinachofuatia msimamizi sasa, baada ya kwamba watumishi wametuma taarifa kwake, yeye anatakiwa kuhakiki na kuidhinisha taarifa za utendaji kazi za kila mtumishi anayemsimamia. Hii kazi anaifanya msimamizi, na hii kwa mujibu wa mfumo anaweza akafanya hayo kuanzia siku ya Alhamis. Of course siku yote anaweza akafanya, inategemea na msimamizi ameripoti lini, lakini Alhamis kwa sababu ndio watumishi wote wanakuwa wamesharipoti, anaweza akazifanya hizo kazi. Na pia anaweza kaainisha mikakati ya kutatua changamoto zinazojitokeza au kuchukua hatua za kuboresha kwa kuhusu utendaji kazi wa mtumishi mmoja mmoja. Ni jukumu la msimamizi pia, lakini pia anaweza kutoa mrejesho kuhusu taarifa ya utendaji kazi kwa mtumishi kila pale inapohitajika. Ikihitajika kwamba atoe mrejesho, anaweza akatoa mrejesho. Huu ni Wajibu wa msimamizi. Kwa hiyo tafasiri yake ni nini? Ni kwamba wasimamizi sasa siku ya Alhamis, baada ya kwamba watumishi wameshamaliza ile deadline yao, nao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaingia na kuzi-update. Kuna hiyo changamoto pia, unakuta watumishi wanaripoti, wasimamizi hawazitolei taarifa. Usiporipoti maana yake haziwezi kwenda mbele. Na hii ni muhimu kwa sababu kama una kwenye mfumo wetu, kama unakumbuka, tunadili na mifumo miwili. Kuna mfumo wa PEPMIS ambao unashughulika na mtumishi mmoja mmoja, ndio maana mtumishi anatakiwa awasilishe taarifa zake. Lakini pia tuna mfumo wa PIPMIS ambao unazungumzia utendaji wa taasisi. Na nilisema hii mifumo pamoja na mambo mengine ina uhusiano mkubwa sana hii mifumo, kwa sababu utakuta kwamba mfumo wa PEPMIS una wakati mtumishi anaripoti kwenye mfumo wa PEPMIS unachangia kama ile siku utakamilika, ni kwamba mtumishi ameripoti, mtumishi mkuu hata msimamizi amefanya kazi yake, na mwisho wa siku ameripoti kwa mkurugenzi, na mkurugenzi amekwenda kuripoti kwa mkuu wa taasisi. Mwisho wa siku ile performance inaenda kutuchangia kwenye performance ya taasisi. Kwa kama sisi hatujafanya majukumu yetu, it means performance yetu kwenye mfumo ambao utumishi wanaimonitor inakuwa sio nzuri. Likewise, yale ambayo tunafanya kwenye performance yetu yanachangia sisi kuwa rewarded positive or negative. Utumishi wanaweza kufuatilia, wakuta performance ya taasisi sio nzuri, wanatupa adhabu. Kila mtu ataadhibiwa kulingana na majukumu yake, kulingana na level yake iliyokuwepo. Lakini huwa wanaanza na mkuu wa taasisi, kwa maana wamekuwa wakisimamisha mishahara ya wakuu wa taasisi ili wale waweze kuwawajibisha watu waliopo chini yake. So ni kitu very critical, ni kitu cha msingi sana kukifanya, kila mtu atimize wajibu wake. Mtumishi hakikisha anatimiza wajibu wake kila wiki, mkuu msimamizi hakikisha anatimiza wajibu wake. Na hapa kuna majukumu pia mahususi kwa viongozi. Pamoja na kwamba mtumishi ameripoti, pamoja na kwamba mkuu wa msimamizi wake ameweza kuziapprove, bado viongozi katika level kama tatu kwetu wanatakiwa wakamilishe kazi zao ili kuhakikisha kwamba performance ya taasisi iko vizuri. Wajibu huo sasa uko kama ufuatavyo. Kwa mfano, tukianza na mameneja wa sehemu, wao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanawasilisha mpango, yani utendaji kazi wa idara au sehemu zao kwenye level ya mkurugenzi. Na hili jukumu linatakiwa lifanyike ikichelewa sana Alhamis, wao wameshawasilisha kila Alhamis, kwa sababu tunaamini kwenye idara yako kwa wiki lazima kuna kazi imefanyika. Basi hicho kilichofanyika kwenye hiyo wiki kisabikiwe, kiwasilishwe kwa mkurugenzi ili kuwezesha mkurugenzi naye kuweza kufanya yale yanayomhusu. So hatua ya pili, level ya pili inakuwa ni mameneja wa vitengo na wakurugenzi. Mameneja wa vitengo na wakurugenzi wao wanatakiwa wawasilishe mpango wa idara zao, kwa maana ya idara kwenye mfumo zinatambulika kama idara, kurugenzi au kitengo, wanawasilisha mpango wao kwenye level ya mkurugenzi mkuu, na hili linafanyika siku ya Ijumaa. Hawa wanawasilisha kwa mkurugenzi mkuu, yani CEO, siku ya Ijumaa mpaka Jumapili, na tunashauri ikiwezekana isifike Jumapili, kwa sababu Jumapili kuna jukumu la mkuu wa taasisi sasa kuanza kuapprove hiyo mipango. Means wewe kama mkurugenzi au manager wa kitengo ukiwasilisha siku ya Jumapili, unaweza kukuta unampa wakati mgumu sana mkuu wa taasisi kuweza kuidhinisha ile mipango na iingie kwenye utendaji kazi wa taasisi. Kwa hiyo hii of course mfumo unaruhusu ufanye kati ya Ijumaa mpaka Jumapili. Kwa hiyo ni vizuri ikafanyika ikishelewa sana kwa maana ya kuwa kumwezesha mkuu wa taasisi afanye kazi yake bila kuwa na stress kubwa, ni vizuri ikawasilishwa Jumamosi kwenye level ya wa mameneja wa vitengo pamoja na wakurugenzi, wao wamefikisha kwenye level ya CEO, ili CEO naye siku ya Jumapili naye anaweza akafanya approval kati ya Ijumaa mpaka Jumapili, ili siku ya Jumapili ambayo ndio deadline ya kufanya approval aweze kufanya nini? Aweze kuwa amefanya zile approval. Ukidelay kitu chochote hapa kwa level yako yoyote ile, unakuwa kwamba wewe unafanya nini? Unasababisha taasisi isiperform vizuri kwa sababu tu wewe umedelay. So ni kitu ambacho nilipenda tukushare na nyie ili kila mmoja ajue majukumu yake na tuweze kuhakikisha kwamba taasisi yetu inafanya vizuri. Hope kila mmoja atakuwa amefuatilia vizuri. Kama kuna changamoto basi tuwasiliane pale ambapo unapata changamoto kwenye level yoyote, Ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mfumo wetu wa PEPMIS na kama taasisi kwa ujumla wetu, tusiingie kwa namna yote katika kupata adhabu ambayo ni kuzuiliwa mshahara kwa yule ambaye hafanyi vizuri. Asanteni sana na watakieni kazi njema.